Hizi by election naweza sema upande wa kiti ya, tunajua tunaweza anza na MCA. Ukiangalia kiti ya MCA ya kama tuanze na hii Kajiado yenye tuko tumeona Katoo amedeliver juu ilikuwa wanajaribu kumenyana pale Katoo na Seki. Tunaona Katoo amecheza kama yeye, tunaona asha hiyo inaitwa Empruko, pronounce ndio inakuwa shida. Tunaona amedeliver na tunaona hapa Kajiado ni kama UDA bado ni kama iko na usemi kulingana na hii Kajiado venye imekaa. Juu tulikuwa tunaangalia direction venye hii siasa imekaa, tunajua 2027 tulikuwa tunaangalia hii by election ndio itatupatia direction. Kama hapa tukiangalia kama Kajiado UDA imedeliver. Tukiangalia kama Narok unapata DCP imechukua pale Narok. Ukiangalia kama Kariobangi DCP imechukua. Ukiangalia Kisa DCP imechukua. Pia DCP nayo imejikaza pande hiyo, lakini tumaanishe hii Kajiado kuna changamoto hapo, changamoto iko, yeah.
Na hapa Kajiado uzito kwa chama cha ODM na UDA na DCP ni gani iko na uzito sana huku Kajiado County?
Kulingana kati ya ODM na DCP na juu saizi so far last election UDA ndo ilikuwa imewin Kajiado juu nadhani ilikuwa na ma MCA wengi ikifuatiwa na ODM. Unajua DCP ni ya juzi na DCP tulikuwa tumeitegemea kwa hii by election kwa hiyo kiti ya MCA, lakini tumeona ni kama wameshindwa kudeliver. Inaonekana sasa hapo pako na uzito, yeah.
Na future ya DCP hapa Kajiado, ingawa sasa wali lose kwa hiyo election, future ya DCP hapa Kajiado unaona aje? Kuna progress maybe in the near future?
Ukiangalia kulingana na DCP hii pande ya Kajiado North, mimi naona itawaka.